Sana. Kwa sababu gani? Unakuwa una hofu ya kujipa wewe mwenyewe, una panic kwa sababu huna information. Ukimwona mtu ana panic, anakata tamaa, huyo mtu ana ujinga ndani yake sometimes, kwa sababu hajui taarifa, hana taarifa zaidi ya ile reality alionayo. Hofu wakati mwingine inaletwa na kutokuwa na taarifa. Mtu akiwa hana taarifa anaogopa, ndio kitu kirahisi cha kufanya. Kwa hiyo sometimes inabidi uji-educate, educate yourself. Uwekezaji mkubwa ambao unatakiwa kuufanya ni uwekezaji kuhusu kwako wewe mwenyewe. Kwa sababu huwezi kuwa unafanya network marketing hujasoma Think and Grow Rich, hujasoma Go Pro, hujasoma How to Win Friends and Influence People, hujasoma Develop the Leader Within You. Wewe unafanya biashara gani? Unaotea wewe. Sasa ukiendelea kuotea muda mrefu sana utakuja kupanic kwa sababu utakutana na watu ambao wanafanya mambo unayoona wewe magumu kirahisi zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wana maarifa ambayo wewe huyafahamu. Ndio maana nataka nitoe ile, natoaga story ile pale, story ambapo yule jamaa ambaye alikuwa ana nanili yake, kiwanda chake ambacho kilikuwa ni kibovu kimeharibika, akatafuta mafundi wengi wakashindwa kutengeneza, akatafuta, akasikia kuna fundi mmoja ambaye ni mtaalamu. Yule fundi akaja akasikiliza, akasikiliza, akasikiliza siku ya kwanza, akasikiliza mlio wa kiwanda chake siku ya pili, siku ya tatu akachukua kanyundo kadogo akapiga. Alipopiga akamwambia, mimi gharama zangu ambazo nimetumia ni zaidi ya dola milioni 1, kama bilioni 2 hivi. Yule jamaa anamiliki kiwanda akasema, mimi siwezi kukupa hizo hela, ni nyingi sana. Nipe sababu kwa nini. Akasema, ah, okay. Dola moja ni kupiga. Lakini dola sijui 999,999 ni kujua nipige wapi. Okay? Sasa sometimes kwenye biashara lazima ujue unataka unapiga sehemu gani. Kuna watu wanatumia nguvu kubwa kufanya mambo ambayo ni marahisi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajui wanapiga sehemu gani. Unatakiwa ujue button ambayo unatakiwa uzihit ili uweze kuwin kwenye chochote. Mimi namshukuru Mungu. Hii tabia nilikuwa nayo tangu zamani. Mimi nimesoma PCB, lakini mimi physics nimepata S. Na sikusoma physics. Kwa sababu gani? Nilipata S. Kwa nini nilipata S? Kwa sababu mimi nilifanya research. Nilikuwa nataka niwe daktari. Nikaenda kuuliza, jamani, ili niwe daktari nataka nisome masomo gani? Wakaniambia unatakiwa usome chemistry na biology. Okay, good. Nikauliza sasa, physics nikiacha hamna tatizo, ila tu hakikisha umepata B ya physics, B ya biology au chemistry na C ya physics ya chemistry au biology. B C, B C au B B. Usipate chini ya hapo au C C. Okay, basi. Na nikaenda kuuliza, nikakutana na madaktari wengine wana udaktari, wamesoma wako medical school na wana F za physics. Kwa kweli mimi jamani niliacha physics, sikuisoma kwa sababu nilikuwa na lengo la kuwa daktari. Na kweli mimi nikafaulu, nikafanikiwa, nikaenda chuo. Sasa nakuuliza, sasa kwa sababu nilifanya research. Ila nilikuwa nakutana na washikaji pale wanasoma physics, chemistry, biology, anasoma physics na mwangalia, wanataka nini? Mimi nataka niwe daktari. Sasa wanasoma physics hivyo sana. Washikaji wa kutoboa. Mimi nilikuwa niko strategic zamani. Kwa hiyo nimejifunza kufanya research na kujua button gani za kuhit. That is very important. Kwa hii biashara kuna maeneo ambayo unatakiwa uyahit. Sasa ukiwa hujui, una maarifa, utafanya kazi kwa nguvu, utajituma. Mimi naonaga watu wanajituma kisha wanafanya kazi. Working hard alone haifanyi kazi. Unatakiwa work smart. How do you work smart kama wewe haupo smart enough kujua ufanyaje kazi? That is, yani hiyo inasikitisha sana kwa watu wengi yani. Jamani, mnatumia nguvu kubwa wengine sana. Kufanya kazi asubuhi mpaka jioni haimaanishi kwamba unafanya kazi. Tofautisha movement with progress. Tofautisha. Sasa tumeweza kuongea kuhusu personal development miaka hadi leo bado kuna watu vitabu viwili tu hawawezi kusoma. Mungu akusaidie sana. Kwa sababu unajikuta pale ufuatilii taarifa za watu ambao ni wa champion katika hii biashara. Wewe inakuwaje wewe hujawahi kuangalia uko kwenye hii biashara, unajua Kiingereza, afu hujawahi kumfuatilia Eric Worre anawahoji mamilionea wanaoingiza dola milioni 1? Are you serious? Are you serious? Unapoteza muda. Hiyo ni mark time, unapiga mark time hapo. Unapuyanga. Yaani hiyo ni kupuyanga. Unatumia nguvu kubwa. Sasa ukienda kwenye event kubwa, una panic kwa sababu unakuta watu wanafanya mambo kirahisi sana. Unaweza kujiambia, mimi na matatizo gani? Sina. Kumbe wewe una matatizo ambayo hufuatilii taarifa. Humu inasikitisha sana. Na wajua watu humu ambao ni wababaishaji. Sasa mimi nawaangaliaga watu, Mungu wangu. Hawa wana muda mrefu sana kwenye hii biashara. Lakini hawajawahi kuingiza hata milioni 3, hawajawahi kuingiza milioni 2, hawajawahi kuingiza. Wanazunguka tu wanapuyanga. Kwa sababu gani? They are so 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 stupid. So stupid kiasi kwamba yani hakuna mtu atakayemvutia. Huwezi kuwa networker wewe unafanya biashara ambayo kila mtu amejiunga yeye mwenyewe kwa hela yake, alafu you are stupid. Wow, unasikitisha sana yani. Na sasa hivi tunapoenda kufanya kwenye level nyingine, Waafrika wengi kwenye hii industry they are so stupid people.
Wapo stupid kabisa, hajui namna ya kualika watu, hajui namna ya kujenga timu, hajui namna ya kuuza sahihi. Yaani anaotea tu kila kitu. Alafu anataka afanye biashara kwenye level za juu na ujinga walionao. Toka katika ujinga, anza kujieducate. Unasema mimi nasikia usingizi sana nikisoma kitabu. Okay, sawa kuingiza milioni 2. Nenda katafute kazi TRA, kafanye kazi, uajiriwe, usimame, hamna kusoma chochote pale babu. Unafanya biashara hii ambayo unatakiwa ujieducate, alafu hutaki ku read. Are you serious? Upo serious kweli yani wewe? Yani upo kabisa na unafanya kabisa, unapiga makofi unasema ume dream crazy. Hiyo dream crazy hiyo. Hiyo sio dream crazy hiyo. Umeyumba. Sasa umeshayumba muda mrefu sana. Sasa unavyozidi kuchelewa sana, utajisikia utafikia kipindi utakuwa unaona aibu kwa sababu kuna watu watoto watakuja watakuwa wamewin wamekupita. Kwa sababu personal development you must grow. Huwezi, hamna mtu anataka kumfuata mtu mjinga kwenye biashara. Hayupo huyo mtu. Atamfuata mjinga kwa muda, baadaye atamwacha tu, atahama. Watu hawaquit kwenye network marketing. Watu wanawaquit watu ambao hawajielewi katika industry. Kumbuka hicho kitu mimi nakwambia sasa hivi. Nimesema sana na nitaendelea kusema sana. Mimi naangalia tu watu. Upo humu ndani wewe kwenye biashara, hujawahi kusoma kitabu hata kimoja, hujawahi kufuatilia watu. Yaani wewe unafuatilia zaidi kuhusu bandari kuuzwa Tanzania, alafu hujui chochote kuhusu biashara yako ambayo inakuingizia milioni kwa mwezi. Uko busy na bandari. Vipi? Uko serious au? Haya bandari sasa umeongelea sana, umelia haya. Alafu umebadilisha nini sasa? Umebadilisha nini? Hakuna hata kimoja ulichokibadilisha. Unatoa macho tu. Sasa upo kwenye biashara yako hapo, una watu zaidi ya 200, 150, watu 130. Huna vision. Upo tu. Unapuyanga, unazunguka kulia kushoto, unauza yunzi, unapata 800,000, 200,000, 150,000. Biashara ngumu unaona. Kumbe una matatizo serious huelewi. Jamani, vitabu vile vya mwezi, soma vile vitabu vyetu vyote, rudia vile vitabu. Hatuotei hapa mambo. Hatuotei. Tupo kwenye professional. Serious kabisa. Kwa hiyo kuwa serious na wewe vile vile. Usitegemee ukapata matokeo makubwa alafu hutaki kujieducate. Hapana, haiwezekani. Na ikitokea hivyo ujue wewe hujaleta hayo matokeo. Kuna kiongozi ambaye amegrow zaidi ya wewe ndio anaongoza wale watu ambao ni wako. Hakuna anayetaka kumfuata kiongozi mjinga. Hakuna anayetaka kumfuata kiongozi ambaye hajui anachokifanya. Hakuna anayetaka kumfuata kiongozi ambaye hajui anakoelekea. Hakuna hata mtu mmoja. Atamfuata kwa muda tu, baadaye atamwacha. Jamani, asanteni sana na mbarikiwe. Kwa hiyo mimi niendelee hapa, mimi na event yangu hapa Jumapili, kwa hiyo endelee kualika watu wenu hapa. Lakini vile vile huko kwingine sasa tunaanza ku strategize vizuri zaidi, tutakuja na strategy inayoeleweka. Nimeziongea strategy vizuri na nitazi upload kwenye video, nitazitumia YouTube pale. Nikizitupia kwenye linki, watumie watu wako wasikilize. La sivyo, kama ninavyotumaga zile linki nyingine, timu yako nzima hata hamna mtu anayeangalia. Kwa hiyo unajikuta timu yako nzima ni wachovu. Acha kulalamika watu wangu hawajielewi. Watu hao ni watu wako wewe, wewe ndio kiongozi wao. Wewe ndio hujielewi. Reflection of a leader, the way leader alivyo ndio timu yake ilivyo. Utazunguka, wewe ni mchovu tu. Asanteni jamani. Kwa elini.